Matatu. Ya kwanza, toa elimu bora ya vijana wako wanapohitimu, wakishindwa kutafuta ajira ndani ya nchi, waende nchi yoyote duniani kwenye changamoto za ajira na wenyewe wakapiganie fursa za ajira. Tuiangalie elimu yetu. Hii ndo Hananasif. Hiyo ndo shule ya msingi Hananasif katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ndio tunategemea watoto wetu watoke hapa, wajengewe uwezo hapa, watengenezewe msingi wa maisha yao kwenye elimu, maarifa yao yatengenezwe hapo, yajengwe hapo. Iangalie shule, angalia mazingira ya shule, waangalie na watoto wenyewe wanapokuja shule na wakati wanapotoka shule. Unaliangalia taifa lako, unasema huko tunakopelekwa leo ni kugumu, lakini CCM inakotupeleka ni kugumu zaidi ya tulipo leo na kugumu zaidi ya tunapotoka. Ni zaidi. Na tunapoendelea kuwafumbia macho hawa jamaa na kuwaangalia, ndivyo tunavyoendelea kujiumiza na ndivyo ambavyo sisi wenyewe tumeachiwa umasikini na wazee wetu, na sisi ndivyo tunavyokwenda kuwarithisha watoto wetu umasikini kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Elimu tengeneza, nenda Kenya, nendeni mkaangalie Kenya inavyoandaa watoto wao, vijana wao kwenye suala la elimu. Hawachezi na elimu. Ndio maana leo zunguka Dar es Salaam wamejaa Wakenya kwenye makampuni mbalimbali. Nenda Nairobi, zunguka kama utaona vijana wa Kitanzania kwenye makampuni Nairobi. Nenda. Wamejaa kwa sababu wanajengewa misingi madhubuti ya elimu. Wanajengewa uwezo mkubwa. Na mimi nimekuwa nikisema, na huko mikoani nimewaambia vijana wenzangu, nimewaambia. Na kwa sababu unapokuwa na vijana ambao nguvu zao za kiuchumi ni ndogo, unaathiri kwa kiwango kikubwa jamii. Kama ni kwenye mpira, vijana ndio viungo wachezeshaji, vijana ndio tunaoangalia wazee wetu, na vijana ndio tunaowahudumia watoto wetu. Tuko katikati hapa, ndio kiungo cha uchezeshaji kwenye jamii. Kenya inawaandaa watoto wao. Nendeni kwenye makampuni na mahoteli makubwa zamani, angalau utawakuta Wakenya kwenye nafasi za umeneja. Leo mpaka wanaohudumia cappuccino na espresso na juice na moja moto moja baridi ya kuchanganyia, nao ni Wakenya. Kwa sababu wanakuja wageni, anakuambia bring me a cappuccino, huelewi. Elimu uliyoandaliwa inashindwa hata kukusaidia mazingira ya kawaida ya wewe kujikwamua kiuchumi. Hayawezi. Huelewi. Watu wanachoka, wanaajiri Wakenya, wamejaa. Sina shida na Wakenya waje, lakini wakati wanapokuja na uwezo wa vijana wa Kitanzania, uwe angalau umewazidi Wakenya, ili vijana wa Kitanzania wawe kwenye priority ya ajira kwenye nchi hii. Hawawezi. Hatuajiriki. Hatuajiriki. Na nimewaambia mazingira yetu ya shule ndo kama hayo. Leo watoto wetu bado wanafundishwa panzi ana miguu mingapi, tena kwa kuchorewa panzi kwenye ubao mweusi na chaki nyeupe. Mtoto anafundishwa laptop, kompyuta, bado anafundishwa kompyuta shuleni hapo kwa kuchorewa. Huyo ni mtoto wa Hananasifu Kinondoni kwa wajanja. Je, Waludewa? Je, Waliwale? Wamlele? Atafundishwaje? Yaani tunashindwa kuandaa watoto wetu kwenye elimu ya leo waweze angalau kujitambua, lakini pia wayatambue na wayamudu mazingira wanaotoka nje ya mfumo wa elimu. Wakenya wenzetu wamefanikiwa, na tuna changamoto kubwa ndugu zangu. Na leo ninazungumza Kinondoni mjini, nazungumza Kinondoni kwa wajanja. Nataka niwaambie tuendelee kukipenda Kiswahili, tuendelee kuienzi lugha ya Kiswahili, tuendelee kuitunza tunu yetu ya Kiswahili, na kubaliana na wengine wote wanaoamini Kiswahili ni tunu ya taifa. Lakini tunapojitoa ufahamu wa Tanzania kwamba watoto wetu tuendelee kuwafundisha kwa Kiswahili, tukiacha Kiingereza, mtoto anamaliza la saba hajui Kiingereza, anamaliza kidato cha 4 hajui Kiingereza, anamaliza kidato cha 6 hajui Kiingereza, Anamaliza chuo kikuu hajui Kiingereza. Ni hatari kubwa kwenye kuwajengea uwezo watoto wetu kukabiliana na maisha na mazingira ya sasa. Ni hatari kukimbilia kwamba unajua ni lugha ya taifa. Ni kweli lugha ya taifa, hakuna anayekataa. Hatuwezi kubishana na mataifa wenzetu kwamba leo Ujerumani mbona inawafundisha watoto wao Kijerumani. Ndio, Ujerumani ni taifa kubwa. Ujerumani inajitosheleza. Sisi tunajitosheleza kwenye nini? Kwenye nini? Wapi leo utakwenda ufanyiwe wewe interview ya ajira hata ya kuendesha gari? Wapi utafanyiwa kwa Kiswahili? Wapi dunia ya leo? Wapi? Tuambizane masala ya Kinondoni. Wapi leo utakwenda kufanyiwa ajira uanze kuambiwa vihusishi vishirikishi, sijui nomino, sijui wapi? Wapi utakwenda leo? Watoto wetu wanamaliza hawana uwezo huo. Na kwa sababu ya udhaifu wa lugha, vijana wengi wa Kitanzania tunapoteza hali ya kujiamini mbele ya uso wa dunia. Ukituweka wenyewe kwa wenyewe hapa, tutabishana Simba na Yanga, Manchester na Arsenal kuanzia sasa mpaka asubuhi. Nenda kwenye jamii ya watu wamechanganyika tu, zungumza Kiingereza, tunapoteza hali ya kujiamini. Ndio maana hata leo Mamisha town wote yes no no yes, lazima igonge mzee. Lugha ni pesa, lugha ndio pesa, lugha ni fursa. Hatuwezi, tunacheza na elimu ya watoto wetu bila sisi wenyewe kujua. Watoto wanakwenda kwenye shule kama mazoea, na hata hicho Kiingereza kinachofundishwa kama somo nacho kinafundishwa kwa Kiswahili. Yaani hicho Kiingereza darasani mwalimu naye yenyewe anakifundisha kwa Kiswahili. Tukatae. Vijana wenzangu wa Kinondoni, vijana wenzangu wa Kitanzania, tukatae. Leo angalia Kinondoni, amka asubuhi uone school bus zinazokuja kuwabeba watoto. Kinachokimbiliwa ni nini kule? Ni Kiingereza. Mtoto anarudi nyumbani, mama, can I have a glass of water? Sema yeye mwanangu ameshakuwa msomi. Darasa la pili huyo, kwa sababu kafundishwa Kiingereza. Kwa sababu kafundishwa Kiingereza, unamuona mtoto ni hatari, ni balaa, kisha kuwa msomi darasa la pili. Leo tunatambiana, ukimpeleka mtoto shule ile miaka miwili amejua Kiingereza. Hatujifundishi, anafundishwa nini? Miaka miwili amefundishwa Kiingereza. Tunaelewa umuhimu na msingi wa Kiingereza kwenye dunia sasa, tunaelewa, lakini hatutaki kulisukuma taifa hili kwamba kama tumetambua msingi muhimu wa watoto wa kizazi cha leo na kizazi kijacho ni lugha ya Kiingereza, kwa nini hatusukumi shule zetu zikafundishwa kwa Kiingereza? Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Tunaingia gharama, watoto tunawapeleka shule binafsi. Sina shida shule binafsi, zinapaswa ziwepo na zitakuwepo hata nitakapokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zitakuwepo. Lakini yale mahitaji ya msingi ambayo wote tunakubaliana na tunayaona. Leo nenda mpaka vijijini, kuna English medium school. Vijijini unakutana na school bus. Mtu anauza mbazi zake anapeleka mtoto medium school. Mtu anauza kunde zake anampeleka media school. Mtu sijui anauza pamba yake wanaelewa. Tunaelewa wazazi wa Kitanzania tunaelewa, sio kama tuelewi. Sasa wangapi wana uwezo wa kuwapeleka hizo shule binafsi? Wangapi? Na tunafuata Kiingereza. Wangapi hawana uwezo wa kuwapeleka kwenye hizo shule binafsi? Kama hawana uwezo wa kuwapeleka shule binafsi za Kiingereza, tunachukua hatua gani kuliandaa taifa letu kwamba shule zetu zifundishe kwa Kiingereza? Mtoto anamaliza la saba ajue Kiingereza, kama ambavyo tunamchapa kujua 2 mara 2 ni 4. Kwa nini tusimchape kujua your name is Salum Mwalimu? Tunashindwaje? Tuamke. Leo Dar es Salaam mzigo wa school fees ni mkubwa kwa watu wa Dar es Salaam. Mkubwa. Wazazi tunajilazimisha kweli kweli kuwapeleka watoto kwenye shule binafsi, tunafuata Kiingereza tu. Hakuna kitu kingine, Kiingereza. Tunaumia Kiingereza. Tunahangaika Kiingereza.
Kiingereza. Na watoto wetu wanaporudi majumbani tunawaangalia kwa Kiingereza. Leo na mtoto wa miaka 9, simu yako ikizingua unampa mtoto. Mtoto anajua kucheza na settings za simu kuliko wewe mtu mzima, kwa sababu hata hiyo setting hujui maana yake. Uongo? Watoto zetu siku hizi hawachezei simu zetu, hawaturekebishi simu zetu majumbani. Sababu ni nini? Kiingereza. Watoto tunawaona wana uwezo mkubwa kuliko sisi kwa sababu ya Kiingereza, lakini sio kweli kwamba wana uwezo kuliko sisi. Waitafute hiyo school fees kama kweli wana uwezo kuliko sisi, wataiweza? Thubutu, tunapambana hapa usiku na mchana. Tukubaliane, lazima twende tukafumue mfumo wa elimu yetu, ndugu zangu, msingi wa maisha yetu, tuweze kukabiliana na wakati uliopo sasa. Lazima uanzie kwenye elimu. Tukiendelea kuamini elimu tulio nayo leo, tukiendelea kuamini uwezo wa watoto wanaozalishwa leo wa kuangalia division 1, division 2, bila kuangalia uwezo na umahiri wake katika kuyakabili na kuyamudu mazingira yanayomkabili, kuweza kujikwamua kimaisha. Ndugu zangu, kama sisi tunavyopitia maisha magumu, nawaambia watoto zetu masela wenzangu watapitia maisha magumu zaidi kuliko sisi tunayoyapitia. Ndio maana nimesema katika jambo ambalo kama taifa tutaitisha mjadala wa kitaifa, na sio wa kujazana upepo na wala sio wa kujazana woga na hofu, ni mjadala wa elimu. Ndani ya siku 100 nitaitisha mjadala wa elimu wa taifa hili. Tuangalie tunataka elimu ya aina gani ya kumwandaa mtoto. Kama tunakikimbilia Kiingereza kwa mamilioni, Kiingereza hicho kwa nini tusifundishane shuleni? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tusiwe na walimu wenye ubora wa kufundisha shuleni? Hawa wanaofundisha hizo shule binafsi si Watanzania wenzetu? Wako Watanzania wenzetu. Pamoja ni kwamba na wako wageni, raia wa kigeni leo wanafundisha kwenye shule binafsi kwa sababu ya Kiingereza tu. Hatuzidiwi uwezo. Vijana mimi nimesoma maisha kawaida kabisa, maisha kawaida. Kuanzia darasa la kwanza mpaka digrii yangu ya kwanza, ya pili, zote vyuo vya kawaida kabisa. Nimemaliza la saba Dodoma hapo shule ya msingi hapo. Nikasoma kidato cha kwanza shule ya msingi Dodoma, nikaenda Kilimanjaro shule ya msingi Umbwe, nikaja nikamaliza kidato cha 4 shule ya sekondari Kibaha. Nimekwenda kidato cha 5 na 6 Shaikom Shinyanga. Nimekuja chuo kikuu nimesoma Dar es AFM, nimesoma na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Cha kawaida kabisa. Uwezo tunao. Mchukue kijana wa Kitanzania muweke hapo, atakuchambulia mambo yote, lakini mrudishe kwenye lugha dakika 5 nyingi. Hatuwezi kujieleza. Tunapungukiwa uwezo. Na hii changamoto ndio inayokwenda hivyo hivyo mpaka kwenye taasisi za umma, mpaka serikalini. Tunaajiriwa, uwezo wa lugha ni mdogo, tunahatimaye tunakwenda kusoma na kupitisha mikataba bila ya kujua. Leo namkuta waziri anaiwasilisha nchi, anaiwakilisha nchi kwenye jumuiya ya kimataifa, anazungumza Kiingereza, unatamani uingie chini ya uvungu. Waziri, sasa fikiria, huyo ndo ana exposure, waziri. Wakenya wanatucheka, Waganda wanatucheka. Tuking'ang'ania Kiswahili, tukipenda Kiswahili, tukitunza na kukienzi Kiswahili, lakini kwenye mabadiliko makubwa ya elimu ninayokusudia kwenda kuyafanya, Mungu akinijalia kibali cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa nchi hii, ni pamoja na kukiona Kiingereza kama nyenzo ya msingi ya kizazi chetu kumudu kukabiliana na maisha na mazingira ya leo yanayotuzunguka ndani ya nchi na nje ya nchi. Lazima tukubaliane ndugu zangu, kuendelea na elimu hii tulio nayo. Ninawaambia kuendelea na elimu hii tulio nayo. Mimi niko Ananasi hapa. Njoo wakati wa mapumziko watoto. Hii elimu ya kukimbilia kwenda kununua viazi na ubuyu, hii elimu ninawaambia inatuongezea umasikini. Mimi ninaamini kabisa inatuongezea umasikini, kwa sababu mtoto unamsomesha mpaka darasa la 7 anamaliza hajiwezi, Unaendelea kumhudumia mpaka kidato cha 4 anamaliza. Leo wengi hata tukiangaliana hapa vijana wengi masela, ni maisha yetu ya kawaida. Tunaishi kwa baba na mama au tunaishi kwenye nyumba za urithi. Uongo? Uongo. Lazima tukubaliane kama taifa, tupunguze, na hii mwenendo unaokwenda ndio unaokwenda kuongeza tofauti ya kipato cha wenye nacho na wasio nacho kwenye nchi yetu, kwa sababu wenye nacho wanawajenga misingi mizuri watoto wao, tusio nacho tunaishia kwenye shule hizi. Watoto wanapita na mabasi, wanamuona mwenzao kabeba begi hilo na dumu la maji na ufagio, anakwenda shule. Mtoto unaanza kumtengenezea mentality ya kujiona yeye ni mwenye thamani kubwa zaidi kuliko wenzake, na wote wanakaa mtaa mmoja. Yeye anakuja na gari linamchukua nyumbani, anafunguliwa, anakaa, akiingia kwenye gari ana simu ya mkononi, anacheza game, anawaona wenzake. Yeye anakwenda Upanga, Masaki, Mikocheni, Oysterbay, anawaona wenzake wanakuja hapa Mbuyuni na Hananasi shule ya msingi. Anaanza kutengeneza mentality. Wakati yoyote mwenye kizazi kama cha kwangu, hii generation yangu hii, tunajuana. Wenye miaka 40, 41, 42 hapa tunajuana. Wakati wetu hizo shule hazikuwepo. Uongo? Wote tulisoma kwenye shule moja. Watoto wa mawaziri. Mimi shule zote nilizosoma, nimesoma na watoto wa mawaziri, nimesoma na watoto wa makatibu wakuu, nimesoma na watoto wa RPC, nimesoma na watoto wa bunge. Tulikuwa wote tunachangamana. Na elimu iliweza kulindwa kwa sababu tukirudi nyumbani, mtoto wa waziri anamlalamikia babake waziri, mtoto wa mbunge anamlalamikia babake mbunge, mtoto wa katibu mkuu anamlalamikia babake katibu mkuu. Wanapigania elimu zinakuwa bora. Tumesoma elimu pamoja na mazingira yalikuwa magumu, lakini tulifundishwa, tukajengewa uwezo. Ndio maana leo wenye miaka hii 35 mpaka 45 tunajuana kwa majina, tunaheshimiana, tunapendana, tunasaidiana. Chukua watoto wenye miaka 20 kuja chini leo, hawajuani, hawapendani. Tabaka linazidi kuwa kubwa, linaanzia kwenye msingi wa elimu wa watoto wetu. Na tunacheka vijana, tunaona ni jambo la kawaida. Nataka niwaambie, twendeni tukafumue sekta ya elimu, twendeni tukaboreshe elimu yetu, tuanze kuwafundisha watoto wetu usawa wa kujitambua, wa kuheshimiana wakiwa wadogo. Mimi naambia kabisa, leo hapa tukikaa tunajuana. Ukihama mtaa unaambiwa bwana Salum Mwalimu kahamia mtaa fulani, tunatembeleana. Watoto siku hizi akishuka kwenye gari kaingia kwenye geti, yeye na dadi, dadi na mamu, mchezo umekwisha. Hata wajirani yake hamjui. Hawajuani. Hawajuani kwa sababu ni matabaka. Anawaona wenzake ni dhaifu, yeye ni bora. Anakuwa na akili hiyo hiyo. Twendeni. Nawaambia, na mimi nimewaambia, mimi sio kishua, mnanifahamu. Washikaji wanaazibu mnanifahamu. Tumekuwa wote miaka nenda miaka rudi, tuko hapa. Kama mpira tunacheza hapa, kama kusaidiana tunasaidiana hapa. Maisha yetu ni hayo hayo. Ndoto nilizozitimiza, ninaamini vijana wengi wenzangu wanapambana kutimiza ndoto zao, wanashindwa kwa sababu ya mazingira. Niko tayari kwenda kuyabeba na kupigania ndoto za vijana wenzangu wa nchi hii. Ninaamini tunaweza. Nendeni mkaniamini tarehe 29. Nipelekeni nikawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukajenge nchi yetu hii. Elimu na ajira, elimu na kipato, elimu na matabaka kwenye nchi yetu. Tusifanye mchezo. Kuna suala la biashara. Dar es Salaam ni jiji la biashara, na Dar es Salaam linapaswa kuwa jiji la biashara, ndio jicho la nchi hii. Angalia biashara, mama zetu wanavyohangaika, wake zetu wanavyoteseka. Tujiangalie na sisi wenyewe masela tunavyohangaika. Tunashika hiki hakikamatiki, tunashika hiki hakikamatiki, tunashika hiki hakikamatiki. Takwimu nchi hii inaonyesha vijana tunaohangaika kutafuta biashara za mitaji ya shilingi 50,000 mpaka 200,000, 300,000, kati ya vijana 10 wanaochakarika kuanzisha biashara, vijana 9 biashara zinakufa, ni mmoja tu ndo anaendelea. Ndio maana leo pita hapo, si tunatembea tunaona leo frame wakala wa M-Pesa, Njoo baada ya miezi 6, fremu ile ile kinyozi wa kiume. Baada ya miezi 6, fremu ile ile mama ntilie. Fremu ile ile njoo baada ya miezi 6, saluni ya kike. Fremu ile ile baada ya miezi 6 wanachajisha simu. Biashara zinakufa, ndio maana fremu leo mnaona zinabadilishwa majina. Biashara zinakufa, kiwango cha umaskini kinaongezeka. CCM hawajali. Hawajali. Umepambana mwaka mzima kutafuta mtaji wa shilingi 100,000. Umekopa, umeazima, umeomba, umedanganya, umetapeli. Anzisha biashara, piga hatua za maendeleo mbele. Miezi 6 biashara inakufa, unarudi hatua 10 mbele nyuma ya pale ulipoanzia. Leo Dar es Salaam Kinondoni eti imekuwa ya magulio. Magulio siyapingi kwa sababu ndizo akili za viongozi wa CCM tuliowakabidhi jiji la Dar es Salaam. Magulio. Leo nenda Biafra Jumamosi, Jumapili, gulio. Watu wamepanga viroba chini, viazi, karoti, nyanya, magulio. Dar es Salaam imekuwa ya magulio Kinondoni. Matokeo ya uwezo wa kiakili ya watu tunaowapa dhamana ya jiji la Dar es Salaam. Nawaambia sina shida na magulio kwa sababu ndio akili na mazingira tunayotengenezea na ndiko tunakohemea kupata shilingi 2000, shilingi 3000. Lakini Dar es Salaam inahitaji iongozwe na watu wenye akili kubwa, sio ambao wenye kubuni magulio. Hasa sisi tuna magulio huko wilayani wawe nani? Dar es Salaam nawaambia nendeni sasa hivi Ananasi kuna gulio pale. Ndio akili za tulio hapa madaraka. Jiji la biashara linalopaswa leo kuwika kwenye biashara, linalopaswa kuwa na vijana wenye mitaji, kila mmoja ana gari nzuri, ana nyumba nzuri. Na tumejaliwa Dar es Salaam, hata ukiwa na demu mzuri kwani shida iko wapi? Si ndio maana huko Kinondoni bana. Kwani tunafuga mbuzi sisi na ng'ombe huko Dar es Salaam? Tunashindwa kwa sababu tumekosa viongozi wenye upeo na uwezo wa Kidar es Salaam. Dar es Salaam inahitaji big brain. Inahitaji kuongozwa na wabunge wenye big brain. Inahitaji kuwa na madiwani wenye big brain watakaozalisha mamea big brain. Inahitaji kuongozwa na rais mwenye big brain anayejua shida za sasa na wakati huu na mazingira ya sasa, sio kutuletea magulio. Dar es Salaam sio ya magulio. Dar es Salaam inapaswa tueleweshane, tuelimishane na tujengeane uwezo. Dar es Salaam ni ya supermarket. Dar es Salaam ni ya mamall, sio magulio. Fikra na akili za magulio zipelekwe kwengine, sio Dar es Salaam. Ndio maana tunarudi nyuma ndugu zangu, kwa sababu tunao hapa madaraka Dar es Salaam, uwezo wao ni mdogo kuliko mahitaji na hali halisi ya jiji la Dar es Salaam. Nendeni mkaniamini vijana. Nimetangaza nchi hii, kama kuna jambo siendi kucheza nalo ni ajira za vijana, na eneo mojawapo ni biashara. Nimetangaza huko mikoani na nawatangazia watu wa Kinondoni, hakuna wazo la kibiashara la kijana yoyote wa nchi hii litakalokufa kwa sababu limekosa facilitating environment, si ndio? Yaani limekosa mazingira mazuri ya kuwezeshwa wazo hilo la kibiashara au la kibunifu likue. Halipo. Nimeahidi tutaanzisha mfuko maalum wa kuwawezesha vijana. Na niseme kidogo kuhusu hii mikopo ya halmashauri hii. Hii nitakwenda kuisimamisha. Hii nitakwenda kuisimamisha kwa sababu ukweli imeshindwa kufikia malengo ya kusaidia vijana na kina mama nchi hii, badala yake ndio inatumika kama bakora ya kuwachapa na kuwaonea baadhi ya watu. Tutakuwa na mfumo ulio wazi unaotenda haki kwa kila mwenye wazo la biashara aweze kupata anachotaka kutoka kwenye serikali yake. Na waomba mniamini tarehe 29.